Hello people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo KenTech ni mahali tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo tena nataka niwashukuru kwa ajili ya support yenu na kukua kwenu pamoja na KenTech. Kwa wale mna like, subscribe na kushare, nawaambieni asanteni sana. KenTech akiona hivyo anasikia vizuri, najua nawapa mambo ya ukweli. Hapa kawaida tunapeana ushauri na tukipeana ushuhuda kwa zile kazi ambazo tunafanya na kuhusu mambo ya ujenzi. Wewe ambao unataka kujenga, ambao ushajengewa, karibu tena sana KenTech ili upate tu ile maarifa, si lazima hata ujenge, lakini ukuwe na ile knowledge kuhusu mjengo. So one day unaweza kuwa mahali uone kitu inaenda mbaya, alafu ukawa na neno ya kushauri hao ama kumshauri yule ambaye atakuwa anaifanya, umwambie iko sawa ama si sawa. So watu wangu, leo niko mahali inaitwa, bado niko tu Kakamega, kuna mahali niko na site, mwenyewe ameniita kwa ajili ya roofing. Hii ni house venye niliwaambia tunajenga in steps, ilijengwa step 1 ikaisha about 6 months ago, so it has just been drying na amepata zile finance za kufanya roofing. Sasa step 2 ya roofing imefika na Ken niko hapa kwa ajili ya kuanza hii nyumba. Kwa ufupi tu tawaonyesha hii nyumba muione vile ilivyojengwa. Ni nyumba ya matofali 8,000, ni ya two bedroom house ambapo inatosha vizuri. Nataka niwaonyeshe na nyinyi mfurahie, na yule ako na haja anaweza jengewa kama hii. Ni nyumba ambayo iko na veranda na veranda imeface side ya mlango. Ken amefika na timu yake. Kama mnawatch hizi video closely, hawa ni wale watu mimi hukuwa nao timu yetu. Sasa ukiingia kuna veranda ambapo ni fupi lakini pana. Kwa kuja mbele ni fupi lakini ni pana. Bao inaingia vizuri ukiingia, niko na mlango kwa side, kuna dirisha mbili mbele. Ukiingia unaingia kwa lounge. Lounge pia ni kubwa na ni tube. Ukiingia kwa lounge naiona hivi. Hii ni nyumba sasa haina corridor. Mara nyingi hizi nyumba huwa zina corridor in between the lounge na dining. Hii sasa ukiwa kwa lounge unaingia kwa corridor. Ile uzuri ya hii nyumba ni nyumba rahisi ya kugawanisha na ni affordable, na nilivyowaambia unaweza ijenga in steps. Step 1 unaunda matofali yako which is somehow cheaper. Ukisha yaunda unayachoma, hata unaweza unda matofali mengi kama uko na hiyo uwezo. Unaunda matofali 20,000 polepole, na hiyo huwa inataka msimu wakati mvua ni chache. Unaunda matofali 20,000, unauza matofali 10,000 after umetengeneza, unauza matofali 10,000. Ukishauza matofali 10,000, hiyo ni karibu 100,100. Hiyo ni secret nawaibia. Hiyo 100,100 unaenda unanunua mchanga, simiti na kokoto, na wewe unatafuta, unazigawa, unatafuta sasa leba, kazi yako inaanza kuenda mbele. Utakuwa unatafuta vitu kama chuma za linto, kazi ikienda mbele. Hiyo ni njia moja ya kukata gharama kwa yule ambaye anapanga kujenga. Kila mtu inafaa kuwe na nyumba na ukuwe na boma. Ukiwa kwa lounge, tunaingia hii side ambapo hii mlango iko direct kwa lounge. Hapa hii mlango iko direct kwa lounge. Ukiingia hapa kuna kasehemu kama ka corridor, huku kuna bafu ina serve purpose ya hizi bedroom mbili. Nadhani huku ndio kwa watoto. Ukiwa huku kuna hizi bedroom ambapo hizi ni standard. These ones are not big, they are just standard bedrooms which by they are measuring about 10 by 8. Ukiingia on the hii bafu inagawa tu hizi bedroom, mlango zimeangaliana. Side ya nyuma kuna tena bedroom nyingine ambapo pia inatoshana na hii ya upande mwingine na ni standard bedrooms. They are just about 10 by 8 in measurement. So kitu ilifanya zikapungua ni hii choo na bafu ziliekwa hapa. Hizi zinakula hii space na hiyo room upande huu umekamilika. Ukitoka kwa dining hapa unarudi kwa lounge. On the other side kuna bado kitu kama hiyo naiona vizuri ukiingia kwa hii mlango. Hii sasa imefungiwa, kuna ukuta. Ukiangalia hivi hauoni bedroom, kuna wall, mlango iko on the side.
Unaingia master bedroom. Pia hii ni standard. Hii ni standard. Ukiingia kwa master bedroom iko na bafu yake ile iko na mlango ndani, na hii ni standard, ndio unaona inakaa ndogo, but once imepigwa plaster, imefinishiwa, inakuwa very smart. Hiyo pia ni master bedroom. On the other side unakuja unapata sasa kitchen. Kitchen iko hapa, ni kitchen ndogo ambapo hii ni nyumba ya nyumbani. Kwa hii mlango wa nyuma kuna mlango wa nyuma ambapo sasa itajengewa kitchen hapo nje. Kuna watu hapa, ni pahali pa kuchemshia food na kufanya shughuli ndogo ndogo ya gas, sababu hizi nyumba na haya mabati mara nyingi nataka tu hii moto ya gas na ya jiko, sio moto yetu ya kuni. Kwa maana some of them prefer kujenga kitchen nje. Good thing about this house which I'm telling you every day. Ukiona haya matofali ya brown, haya yanakaa mandazi na haya ya black black. Haya ya black ni matofali yaliiva vizuri mpaka yakaungua. So hayo ni matofali mazuri yenye hayawezi haribiwa na mvua. So the good thing about this house, the reason why nataka mjenge hata na matofali ni kwamba hii nyumba unaijenga na steps. The only hatari inakuwa kwa hii nyumba ni ukuta kuanguka. One, wanyama kupita hapo kama ng'ombe zikichungwa kwa hiyo site, zikijigwaragwara kwa ukuta, ukuta unaweza anguka. Two, ni wale watu wa nia mbaya wanaweza sukuma ukuta uanguke. So we advise, ukijenga hii nyumba ifike kwa lintel. Lintel ni hapo mahali pa juu, kwa wale hawajui, hapa mahali pa juu penye panakorogwa hapa. Ukiangalia hii, unaona hii ya mchanga hii, hiyo ni lintel. Nyumba ikifika hapo juu ikorogewe hii hapa hii. This is concrete, sand and cement. Ikikorogewa hiyo juu inawekwa chuma ndani. Ikikorogewa hivyo inashika nyumba inakuwa intact. Ndio huwa nawaambia nyumba inaweza kaa like 3 years ikiwa iko safe. Kama bado 1 2 3 years, kama bado unajipangia step 2. Na the best way ya kujipangia step 2 ambayo ni roofing ni kupanda miti leo. Kama bado hujaanza kujenga hiyo nyumba, panda miti leo. Wakati unafanya mpango zako, a tree will cost you only 10 shillings. Wale wako na shamba by the way, si wale wa ploti, wale wanajenga kwa shamba. A tree, one seedling costs 10 bob. And that one seedling after 5 years, it will give you timbers worth 5 or 10,000. So mpango wa kujenga, anza na kupanda miti. So wakati utapasua hiyo miti, unaingia step 2, unanunua mabati, unajenga nyumba. This house inawezekana. Hii nyumba haiwezekani only ukiona haiwezekani, lakini ukiona inawezekana, brothers, hii nyumba inawezekana. Just call me, contact me, Ken. I can give you an advice of what to do to make sure you own a home. Somebody with a home is somebody respectable and you have somewhere to go. Mahali pa kwenda kupumzikia uko nayo. Ukiwa na mahali pako unaitwa kwako, hata ukiwa njaa, ukiwa na matatizo yako, kutoka kwa nyumba yako kama hii, hii nyumba inakuficha uchi. If you build such a like a house, inaweza kukuficha uchi. Na just building this skeleton, this one here, this one, maybe you won't believe, but hii skeleton hii ya 2 bedroom, hii nyumba haina pantry, iko tu na veranda mbele, kitchen haina pochi ya nyuma, iko na kitchen. It is a simple house which is a good house. So whoever wants its house, tunampea the one of his own kind. Sasa hii ukitaka kujenga hii nyumba, hii nyumba inaweza ikakucost hii skeleton kuifikisha mahali imefika hapa, tukijaribu kukusaidia kukata cost, sababu kila siku naambia kata gharama, jenga nyumba. If you have 500,000, this house will stand this way. Hii skeleton itasimama hivi. Hiyo ni phase 1. Unaingia phase 2 like the client Anatumia mabati ya corrugated. Ukiwa na mabati ya corrugated, hii nyumba inachukua 60. Ukiwa na 200, phase 2 inaisha. That's 700. The remaining 300 piga nayo madirisha, mlango, tunapiga plaster. Sasa unaanza accessories za ndani, which is ceiling, wiring, whereby tumegrow tukiishi bila hizo. You can start with solar kama bado una save save kidogo, tena ukipata, now you move, unakuja sasa unaweka nini? Stima. Ukishaweka stima, unakuja unaweka ceiling. Hizo vitu zinakuja polepole na upaint it. Kwanza una paint, alafu painting ya nyumba ndio renovation ya nyumba se. Wakati kama wale walikuwa ushago, zile nyumba za matope zilikuwa zinabomwa every December to give it a new look for the celebration of Christmas. But hizi nyumba za permanent huwa zinapakwa rangi to give it a new touch, a new face. Hiyo ndio huwa na renovation yake. So this house you can own it, you who is watching this, because some of these semi permanent, they are good na kwa mtu wa chini, but some semi permanent ukijenga hii size itachukua exact number of mabati, kitu itakuokolea ni ukuta peke yake. But ukipima hii, kama unaweza pata hiyo pesa ungejenga nayo semi, sababu this semi, this type, it will cost you about 700, 600 to 700 up to finishing, na hii nayo itakucost 1 million. Utakuwa umejenga hii nyumba imeisha, itakuwa imeisha, two bedroom ya permanent using bricks. Bricks are somehow cheaper compared to dust blocks or machine cut, but they are give you just the best result, just like the machine cut or dust blocks. A building, it depends with the area you are building. Like huku Western huku, hata huko Kisii, huko sehemu za Nyanza zingine, not in the plains of Kano, sehemu za Rift Valley, sehemu za Central na Nairobi outskirts, not in town, outskirts of Nairobi where there is no cotton soil, these bricks can just do a good work. I've been to Mombasa coastal areas. They are very dry. The ground is very firm. If you use these bricks, you will get a better result also. But some areas, they are not affordable. They are not around there, but where they are able to get this type of bricks, they get the best result in their building. So here Ken yuko hapa leo kwa ajili ya roofing na nimeianza leo, tunaweka wall plate. Wall plate ni hii mbao inalalia haya mawe yanajengwa juu baada ya lintel. Haya mawe yanafungwa na wall pass. Hii wall pass inazuia upepo kubeba roof na ina connect roofing na the wall, na wakati imesha connect, ukishaijenga itapigwa plaster, inabakia ndani, so it becomes very firm. Those authors of hizi mambo ya kujenga, wale waliyafikiria mara ya kwanza, they were very wise, walifikiria vizuri na they make it look simple, but it is the exact what we are doing. Huku kwetu huwa hatuna ile upepo ya kuvuma kama ile ya kule Amerika. Huwa hatuna zile matsunami zinakuja zinabeba nyumba. Huku kwetu nyumba huwa ziko safe. The only challenge we have ni jua na mvua, which leads to and the acids which are being used in our kitchens, zile zinafanya mabati ina change na climate. So our people, you can own a house. A house is here, one of a kind. You can have it as your own with the help and blessing of God. Na mimi kazi yangu nitaitoa kwa karatasi niiweke kwa ground. So nice people, continue watching Ken as I bring you more and more updates of whatever is happening on the ground in my side. I think God will guide you, will give you peace and will make you able to achieve your dreams. So mnaona yale mambo ninayoyafanya hapa, hii nyumba ninavyoisongeza with my team, tunaenda vizuri.
And I want all of you to own this house, a house of a similar. Nyinyi wote mjiamini. Wewe ambaye hiyo pesa ambayo unapata, hiyo ndiyo pesa ya kujenga nyumba. Hakuna pesa utapata imeandikwa hii ni nyumba. Ni wewe uamue hiyo pesa unapata uiplanie ikuwe ya nyumba. Na ukishaamua hiyo pesa ikuwe ya nyumba, get a trustworthy fundi, trust him with the project. If he is competent, trust him with the project, let him advise you and go on and you will own a home. By the way, mafundi wenzangu, karibuni kuwa sincere, muwe mnasaidia maclient. Kila mtu aki own home inakuwa ni sifa kwako kwamba wewe ndio ulijenga hiyo nyumba. Nyumba hata si yako, but unakuwa tu unajivunia. People will be celebrating you. People, watu wakuwa nashukuru, kila mtu akikuja anasema huyu fundi alikuwa ni mzuri. And when sifa ikiwa hivyo, you will get more and more and God will grant you even more. So my people, continue watching KenTech as I bring you more news, more goodies, as I bring you whatever I do, and as I pray for you, may God give you money so that you may build houses. Thank you all. I thank you for your support. Thank you all.